Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Katika matangazo yetu ya muda huu tunakuletea habari kuhusu kuwasili kwa mmoja miongoni mwa makamanda waliokuwa wakipigana sehemu za Lulenge kwenye nanda za juu huko mkoani Kivu ya Kusini, aswa tarafa la Fizi, na ambao hao ni wazalendo. Huyu ajulikana kwa jina la Medi amewasili katika mji wa Uvira na kupokelewa na kiongozi wa RAD ambao ni jeshi la akiba katika maeneo hayo. Naye kiongozi huyo ambaye ni mratibu wa RAD kazungumzia kuhusu kuwasili kwake kamanda huyu anayejulikana kwa jina la Medi kutoka sehemu za milima na kupatikana katika maeneo ya Uvira akielekea maeneo ambako wenzi wake wanapatikana kwa kuweka ukuta wa kuzuia adui aliye M23 AFC RDF jeshi la Rwanda. Mara alipowasili katika mji wa Uvira, yule mratibu wa RAD katika maeneo hayo akawa na haya kuzungumzia kumuhusu yeye.
Mimi kama vile coordinator wa Reserve Armée de la Défense RAD ninataka kuambia ya kwamba tunayo furaha kubwa katika siku ya leo kumpokea jenerali wetu Medi, kwa sababu ni mpambanaji mzuri, tena ni shujaa ambaye yuko imara, ni patriota kabisa ambaye anashimama na kukubali kupigana na kukufia nchi yake ya Kongo. Lakini ni lazima niambie population ya Uvira ya kwamba wakati wanaona General Medi anafika, ni kusema ya kwamba wajue ya kwamba adui hadi Uvira haitaanguka hata siku moja. Presence ya Medi ni kukuja kutia wengine moyo ambao wako ndani ya champ de bataille, na ukia kutizama nini ambalo wanaweza kukamata kama vile strategie, kama vile renfort, ili adui waendelee kuchukua eneo zote ambapo alipo, na kutazama namna gani ambao Kamanyola ambao ina traîner kama kwa libérer na Bukavu na Goma, waikale pamoja, wafanye nini ambalo wanaweza kasaidia ule adui kumrudisha kule Rwanda kwenye alitoka, kwa sababu adui wetu ni Kagame, na ni lazima Kagame kupitia wajenerali kama na hao ambao wanasimama kwa imara, tuna imani ya kwamba Uvira iko na espoir wa adui wako napotea mahali pote ambapo wako usiku chache.
Kiongozi wa RAD, kama gisi unatoka kusema, wewe ni kiongozi ambao unasimamia kundi hicho cha RAD, na hapa majuzi juzi umepokea vile vile kamanda Ngoma Nzito, na kwa leo unampokea kamanda Medi. Unafikiri kwamba presence yao kwa Uvira, kama gisi umesema, raia wategemee kama maeneo ya Luvungi hapo kutakuwa kitu ambacho kitatisha ule adui, kwa sababu mpaka sasa tunaona makamanda presque wote wanapatikana Uvira kwa leo? Raia wategemee nini haswa, kwa sababu wanajiswali adui iko Katogota, iko Kamanyola na makamanda wengi wako Uvira?
Kwa kweli raia ni kutafuta kusema ya kwamba raia, wakati mnaona wakamanda wako nakuja hivi, na sisi RAD tuko na obligation kwa kuwapokea, kwa sababu ni watoto wetu wa nyumba yetu ya RAD, na ndio kwa maana tuko naonesha population ya Uvira kila mara ya kwamba hawa ni watu ambao wanakubali kupigana bila hata senti moja, na waamini ya kwamba kupitia wa generali ambao tuko naona wanatoka kwanza kufro, wanakuwa waketi chini na wenzao ili wamonte ma stratégie, wawaoneshe umbovu ambao uko kule na wenzao wawaoneshe umbovu ambao uko huku, ili wakamate stratégie gani ambao wanaweza kachangia pamoja ili adui wamrepousse. Bwana journaliste Lino, ambao nitakwambia, nikutaka kuambia ya kwamba vita iko kama vile ugonjwa. Ugonjwa unakiaka direct mumwili, lakini kupona inalombaka kwanza kunywa madawa. Na vita nayo ni stratégie na kupréparer tactique, na hawa ndio wa technicien wa tactique. Peut-être yale ambao hawayajui kupitia presence yao, nukia kuambia mkishafanya hivi mnafanya hivi, huyu adui hana siku tatu. Na presence yao niko na imani ya kwamba changamoto mtaiona hapo Katogota wala Kamanyola.
Labda kwa mwisho, ungejitambulisha tena.
Mimi najitambulisha kwa majina naita Richard Bukuru. Mimi niko hapa hivi kama vile licho wala représentant wala chef de mission wala coordinateur wa RAD.
Na tuko imara kabisa, tuko bega kwa bega, tuko karibu, tunasogelea wajenerali wote tukichangia pamoja mawazo kuangalia namna gani Uvira, ile neno wanasema Uvira ne tombera jamais, na tunaamini ya kwamba pamoja na RAD Uvira ne tombera jamais.
Asante.
Asante sana.
Naye kamanda huyu kwa duru lake akawa mwenye kujibu kuhusu madhumuni ya kuwasili kwake, akijibu maswali ya waandishi habari.
Mimi ni General Medi, ya kwamba kama nafika hapa Uvira nakuja kupongeza wa raia wa huku Uvira, sababu vita ni vingi katikati ya Haut Plateau Minembwe.
Ndio. Ndio. Na labda utuambie sasa leo baada ya kufika Uvira, nini hasa ujumbe ambao watu wa Uvira wanaweza wakapata kutoka kwako?
Ninaweza kusensibilize wa vijana wa Uvira tusaidiane makazi.
Na kwenye unatoka, labda tuambie namna gani hali ya usalama inaendelea huko ambapo umetoka.
Manake hali ya huko kwenye ninatoka namwambia kama ni mbovu.
Ndio.
Kwa ajili ya hii nani yetu yenye kwako Red Tabara.
Ndio.
Kamanda, umefika Baraka hapo majuzi ukipokelewa maeneo ya Katanga, ulikuwa na maaskari wengi. Leo kwa sasa unapatikana Uvira. Raia wa Uvira wakutegemee ko nini baada ya kufika hapa Uvira karibu na shamba la vita huko maeneo ya Luvungi?
Ndio, kama nafika hapa ni kutazama kwanza jinsi adui anajipanga huko Luvungi.
Tunashukuru.
Tunakushukuru.
Asante.
Na ni kufikia hapo mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, ndiyo tumefika mwisho na kutua nanga kwa matangazo yetu ya muda kama huu, na kuomba usibanduke. Hivi punde tu tunakuletea habari zingine ambazo zinaelekea kilichotokea katika mji wa Minova. Hadi tutakapokutana tena muda si mrefu, nasema asante kwa kuwa kando ya channel yako.